Je, umewahi kuisikia Global Firepower, yaani GFP? Global Firepower (GFP) ni shirika linalotoa tathmini ya nguvu za kijeshi za nchi mbalimbali duniani. Shirika hili linatumia mfumo wa alama unaoitwa Power Index, yaani alama ya kielelezo cha nguvu. GFP hutumia Power Index kuorodhesha na kulinganisha uwezo wa kijeshi wa nchi 145 duniani kwa kuzingatia vigezo mbalimbali kama vile: Mosi, wingi wa vifaa vya kijeshi, yaani idadi ya vifaa kama mizinga, magari ya kivita, ndege za kivita na meli za kivita. Kigezo cha pili ni fedha, ambapo hapa kinachotazamwa ni bajeti ya kijeshi ya nchi husika inayotengwa ili kudumisha na kuboresha nguvu za kijeshi. Jiografia. Hiki ni kigezo cha tatu kinachoangazia ukubwa wa nchi, mipaka ya kijiografia na upatikanaji wa rasilimali asili kama mafuta, ambayo yanaweza kuathiri uwezo wa kijeshi. Kigezo cha nne ni rasilimali watu, yaani idadi ya watu wanaoweza kujiunga na jeshi na nguvu kazi inayopatikana. Teknolojia ni kigezo cha tano ambapo hupima uwezo wa kiteknolojia wa nchi ikiwa ni pamoja na uzalishaji wa vifaa vya kisasa na uwekezaji katika utafiti na maendeleo. Kigezo cha sita cha GFP ni ushirikiano wa kimataifa, mfano mahusiano ya kidiplomasia na ushirikiano na nchi nyingine, ambayo yote haya yanaweza kuathiri msaada wa kijeshi. Kielelezo cha nguvu kinatoa alama kwa kila nchi kulingana na uwezo wake wa kijeshi, ambapo alama ndogo inaonyesha nguvu kubwa zaidi. Kwa mfano, alama ya 0.0000 ndiyo bora zaidi au yenye nguvu zaidi, ingawa haina uwezekano wa kupatikana. Kwa leo tunaishia hapa. Toleo lijalo tutaangalia nchi 10 zenye majeshi bora zaidi barani Afrika kwa kuzingatia ripoti iliyotolewa na Global Firepower ya mwaka 2024. Mimi ni Jessica John, endelea kutazama Daily News Digital.